Mwambie mwenzio usinipunguzie mwendo. Ni mwaka unaokuja wa kutokupunguziwa mwendo. Maana yake ni spidi, ni mchaka mchaka, hakuna kupunguziwa mwendo. Amina. Mwambie mtumishi wake kwamba nenda na usinipunguzie nini mwendo. Kwa nini? Ana mzigo alioubeba, maana ndani ameacha maiti. Sikiliza, hata kama ndani umeacha maiti, lazima itafufuka. Mwambie mwenzio usinipunguzie tu mwendo, maiti itafufuka. Roho ya Elisha ipo, ipo. Amina. Usinipunguzie mwendo. Ni mwaka wa mchaka mchaka wa kutokupunguziwa mwendo, ni mwendo mdundo. Sema amen. Ni mwendo mdundo kwenye maeneo yote, ni mwendo mdundo. Sikiliza, nakuhakikishia ni mwaka ambao ni wa mchaka mchaka. Huyu mama akamwambia mtumishi wake, sasa ni mwendo mdundo na usije ukanipunguzia mwendo. Inawezekana yule mtumishi hajui maumivu aliyokuwa nayo yule mama, maana katoto ni kamoja. Na mimi nakwambia inawezekana kuna kitu ni kimoja. Usiogope, usiogope, na hicho kitu kimekufa. Na kutangazia tunapoaga mwaka, tunapokwenda kwenye mwaka mwingine, kitafufuka, kitakuwa hai. Haijalishi, haijalishi. Sema amen. Mimi nakwambia lazima kiwe hai. Yaani shetani apende asipende, kilichokufa kitakuwa hai. Mwaka 26 ni vitu kuwa hai, maana ni mwendo mdundo, ni mwendo mdundo. Akasema usinipunguzie mwendo. Kuna watu yamkini wanataka kukupunguzia mwendo, mwambie usinipunguzie mwendo, maana ninaziona baraka zangu ziko mbele. Kwa hiyo usinipunguzie mwendo, usinirudishe nyuma, usinivute shati mpaka nifike kwa Elisha, mpaka nifike kwa Yesu, mpaka nifike kwenye hatima yangu. Kuna mahali unatakiwa ufike. Yule mama alikuwa anataka afike kwa Elisha. Na mimi nakutangazia kuna mahali unatakiwa ufike. Nakwambia kuna mahali unatakiwa ufike, lakini kuna wapunguza mwendo leo wanaisha, leo wanaisha wapunguza mwendo. Lazima tuvuke na watu wanaotuongezea mwendo, watu wanaotuongezea spidi, hao ndio tutakwenda nao, hao ndio tutakwenda nao. Akamwambia usinipunguzie mwendo. Hilo ndio neno kwanza la kuvuka mwaka, kuachia mwaka, kumwondoa tano, kumleta sita. Usinipunguzie mwendo. Haleluya! Unajua ni lazima vitu vingine tuvitamkie. Yule mama angemwacha yule mwendesha yule punda, wangeenda kwa mwendo yule anaotaka. Sikiliza, shetani anataka uende kwa mwendo unaotaka, lakini nakutangazia, mwambie shetani, usinipunguzie mwendo, ninakwenda kwa mwendo wa spidi kali ili nifike kwenye hatima yangu, nifike kwenye hatima yangu. Inatakiwa niende mwendo wa kasi kuliko helikopta, kuliko ndege inayoruka angani. Ni mwendo wa kuruka. Sema amen. Mwendo wa kuruka. Unajua tai ni maajabu sana. Tai anaweza kutembea chini, akiona unamsumbua sumbua anaruka. Mimi nakwambia mwendo wa mwaka 26 ni mwendo wa tai. Tutatembea chini, tukiona bado kuna watu kutupunguzia mwendo, tutaruka angani. Sema amen. Tukiona chini tunapunguziwa mwendo, tutaruka angani kama ndege, tutavikwa mabawa, tutaruka. Sema amen. Usinipunguzie mwendo, mgeukie mwenzio.
Akakupunguzia mwendo.